Rejea tena kwa mara nyingine, ndugu mtazamaji wa Senior Media, tukiwa tunasema kwamba quality is our culture. Pia endelea kutufuatilia katika mitandao ya Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la Senior Media TZ. Kule utapata vitu vingi vingi, pia utapata comment yako katika nyanja hizo Facebook, Insta pamoja na YouTube. Tunarejea tena kwa mara nyingine tena, na sasa tunaimulika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo imetamatika hapo Mei 28 mwaka 2024 ambao ulikuwa ni msimu wa 23-24, msimu ambao ulikuwa ni wa ushindani mkubwa sana, na pia ulikuwa ni msimu ambao kila timu ilikuwa imejipanga na kila timu ilikuwa imedhamiria kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Na kwa mara nyingine tena nipo na mchambuzi wangu ambaye ameongezeka Mr. Ali Chika pamoja na Joel Limo. Hapa tunaenda kuzungumzia kuhusiana na msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa ujumla. Msimu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara uliopita ulikuwaje na ulikuwa kwa namna gani, na pia unaonaje ni maboresho gani ambayo yatakayofanyike? Ili swali naenda kwako Joel.
Kwa mimi msimu uliopita ulikuwa ni msimu mzuri, msimu una ushindani kutoka nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 16.
Ndio.
Kwa maana ligi ilianza kwa kasi. Nadhani ulivyoona ligi kila mtu alikuwa anakaa juu kwa nafasi yake.
Ndio.
Tuliona Mashujaa alikaa juu, Simba alikaa juu, Azam alikaa juu, Young African bingwa alikaa juu. Lakini pia kila siku zinavyoenda, kila mechi inavyoenda, tulikuwa tunaona mabadiliko, mafuta na maji vikaanza kujitenga.
Mm. Mhm.
Tukaanza kuona wenye quality kubwa na wanaendelea kufanya nini? Kuendelea kukaa juu. Maana yake tuliweza kuona Simba aliweza kumaintain karibia mechi sita tano bila kufungwa na timu yoyote.
Ndio.
Lakini after kufungwa goli tano na mpinzani wake Young African, tukamwona Simba ame drop akafukuza kocha.
Sana. Na mpinzani. Mm.
Hapo matatizo ndo yakaanza. Maana yake walishindwa kujicommit kama uongozi, kama timu ilishindwa kwamba ndio tumedondoka, jinsi gani tunaweza tuka back up tukaendelea kwenda juu.
Mhm.
Maana yake hapo ikawa ndo nini, historia ya Simba ikaishia kwa msimu uliomalizika. Lakini kwa upande mwingine, kwa nafasi ya Azam FC, wao walianza vizuri, yani walikuwa kwenye milima na mabonde, maana yake walikuwa wanaenda wanashinda, wanafungwa, wanashinda, wanafungwa. Lakini baadaye tukaona wamekaa kwenye mstari ulionyooka. Maana yake waliweza kuweka ile consistency ya mechi kadhaa bila kufungwa, na tukaona ubora wao.
Ndio.
Maana yake Azam kila ligi ilipokuwa inaenda walikuwa wanajiimarisha. Kwa nafasi ya nne Coastal Union, ubora wao mkubwa ulikuwa upande wa uzuiaji, maana yake ni mojawapo ya timu ambayo ina clean sheet nyingi ukimtoa Yanga, si ndio hivyo, timu ambayo ina clean sheet nyingi, hata unaona kipa wao ndio anaongoza kwa clean sheet.
Mhm.
Maana yake timu ambayo ilikuwa inaweza kushinda goli moja mechi ikaisha, wanaweza wakashinda 2-1 mechi ikaisha.
Ndio.
Kwa hiyo nahisi tuwapongeze sana Coastal Union kwa kitu walichokifanya, na mwakani nahisi wenyewe tukaona katika kombe la shirikisho barani Afrika, maana yake wameenda kimataifa.
Ndio.
Lakini kwa nafasi zilizobaki KMC, Tanzania Prisons na watu wengine ambao wote wako nafasi za chini, ni timu ambazo bado zilikuwa zina nafasi kubwa sana ya kushuka kutokana na msimamo. Maanake ligi ya msimu huu utamu mwingi ulikuwa katika zile timu ambazo zinashuka daraja kuliko kugombania ubingwa. Bingwa alishajulikana kwamba hata tufanyeje, Young African ataendelea kuwa bingwa kutokana na maandalizi ya wapinzani wake. Tunamzungumzia Simba, tunamzungumzia Azam, maanake hatuwezi tukamzungumzia Coast, maana mahesabu ya Coast ilikuwa sidhani hata kama alikuwa na mahesabu ya kumaliza kwenye top 4, lakini Simba na Azam walivyokuwa na ile low quality, walivyoshindwa kutumia madhaifu ya Yanga au kumfunga Yanga katika mechi zao, na hisi ikafanya Yanga tayari ajiwekee nyumba yake na kuendelea kuishi.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa timu za huku chini ushindani ulikuwa mkubwa. Ushindani ulikuwa mkubwa sababu gani? Kila mtu alikuwa hataki kushuka daraja. Nadhani umeona hadi mpaka mechi ya mwisho ndio tunajua timu gani inaweza ikamfuata Mtibwa katika kushuka daraja. Maana yake ni haijawahi kutokea kuona kwamba upinzani wa kushuka daraja na kucheza playoff unakuwa unasisimua kiasi kile. Maana yake uko lazima uangalie mechi ya Mtibwa, uangalie mechi ya Geita, uangalie mechi ya Polisi Tanzania, tuangalie mechi ya Tabora United ambazo zilikuwa zinaleta msisimko kwamba nani anataka kucheza play, nani anataka kucheza playoff, nani anataka kucheza playoff, nani anashuka daraja. Kwa hiyo nahisi ulikuwa ni msimu mzuri na unatuonyesha picha namna gani msimu unaokuja timu ambayo itapanda kijinga kijinga inaweza ikarudi tena chini, kwamba utakuwa ni msimu ambao utaleta upinzani mkali na kuifanya ligi yetu kuzidi kuwa kupanda juu.
Mhm.
Maana sasa hivi tuko nafasi ya sita, kwa imani inaweza ikaendelea hadi kufika hata nafasi ya tatu kutokana na ubora wa kila timu.
Na vita ya nafasi ya pili labda uionaje vita ya nafasi ya pili? Sababu nafasi ya pili kuja kuamliwa mpaka mechi za mwisho ambayo huku alikuwa anacheza JKT Tanzania pamoja na Simba, kule Geita Gold pamoja na Azam FC. Tutakuangalia Geita Gold na pia wenyewe walikuwa na mchezo ambao ulikuwa ni wa maamuzi juu yao kwamba baki ligi kuu ama washuke daraja. Je, vita nafasi ya pili ulikuwa unaionaje?
Kwa mimi vita nafasi ya pili Azam nimeona amedeserve kwa 100% kukaa pale.
Kwa nini 100%?
Kutokana na Simba alikuwa hana timu ya ambayo inaweza ikakuwa approach, inaweza ikakushawishi kusema kwamba wanaweza kukaa nafasi ya pili au kuchukua kombe. Ni timu ambayo ilikuwa inashinda lakini ina misukosuko mingi. Walimtoa kocha ambaye alipoteza mechi moja ya dabi, wakamtoa kwa kile kigezo. Mwisho wa siku wamemtoa kocha, mechi zilizosalia wakaenda wakaja kutoa sare na Namungo FC, wakaja wakatoa sare na KMC. Kwa hiyo ukaona kwamba ni timu ambayo ilishindwa kuweka mikakati kuanzia kwenye uongozi mpaka kwa wachezaji. Kuna baadhi ya wachezaji unaona kabisa yani mchezaji ana goli 8 kwenye timu, top scorer kama Jean Baleke anaondoka, Moses Phiri, watu ambao wako vizuri kwenye kushinda, wanaenda kusajili wachezaji kama kina Fredi Jobe ambao wanaweza kusema ni wachezaji wabaya, lakini waliotoka walikuwa na quality kubwa kuwazidi wao. Lakini pia ukiona kwa Azam kile walivyokuwa wanazidi kwenda ndio walikuwa wanakuwa bora. Kwa kwangu mimi Simba hata angemaliza nafasi ya 4 nisingeshangaa sana kutokana na aina ya wachezaji wake. Na pia ukiona Simba wachezaji wengi wame lack mechi. Watu kama Chama alikuwa msimu huu alikuwa kwenye performance yake kabisa. Mtu anacheza mechi mbili, mechi zingine anaishia kwenye majeruhi. Mtu kama Enoch Inonga Baka ana migogoro mingi na timu inavyosemekana. Anacheza mechi mbili, mara unamuona yuko benchi, mara excuse nyingi. Kwa hiyo maana yake Simba walikosa wachezaji wa kuipambania timu, ila Azam walipata wachezaji wa kuipambania timu, kwamba kilichowapeleka mpaka dakika za mwisho kwenye zile mechi za mwisho na hisi tu ni ile yaani Azam tu uoga wao, Azam kujituma, maanake wakiamua kuzimaliza mechi wangeimaliza toka kwenye ile dabi ya Mzizima, ile dabi ya goli karibia 3-3 bila, nahisi kwamba ile dabi Azam alikuwa hata akitoa sare alikuwa anajipa uhakika wa kwenda wa kukaa pale nafasi ya pili. Kwa upande wangu naona Azam amedeserve, Simba nafasi ya tatu amedeserve, na ilikuwa ni haki kwa kuwa vile.
Asante sana, shukrani sana ndugu Joeli. Nikihamia kwa upande wa Mr. Ali Chika, ligi umefuatilia yote kuanzia game ya kwanza mpaka game ya mwisho, unaonaje kwamba ligi ilikuwa namna gani? Msimu ulikuwa unaendaje au ndio ulikuwa unaenda kwa milima na mabonde, na pia nini kiboreshe sasa katika kuelekea msimu ujao wa 24 25?
Kwanza kabisa naomba nichukue nafasi hii azimu kabisa kipekee niweze kuwapongeza Azam FC kwa sababu wamefanya revolution ya mpira katika taifa letu.
Ndio. Revolution, kwa revolution gani ambayo amefanya labda Azam FC?
Azam FC naona kuna namna wana ukomavu, kuna ukomavu unaongezeka kwenye timu yao, washaanza kujitambua kwamba wao ni timu kubwa na wana uwezo wa kufanya kitu. Ndio maana kwa huu msimu kila mechi Azam wanaenda kuiattack, wanaenda kuiattack kwa approach maalum, kwa malengo maalum kwamba hii mechi tuna mahitaji fulani kutoka kwenye hii mechi. Kwa hiyo walikuwa wanacheza kiasi kwamba ukitazama mechi zao unaona kabisa hii timu kuna kitu inahitaji, tofauti kabisa na misimu iliyopita. Azam wakiwa wanafanya usajili na mechi za kwanza kabisa unaweza ukasema Azam anakuwa bingwa, lakini ligi ikiisha Azam anashika nafasi ya tatu. Lakini kwa msimu huu wameonyesha wana kitu, wana nia na wanaitaka Champions League na kweli wameipata.
Au inawezekana kauli za msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally kwamba kuna vilabu vimelala usingizi wa pono, au kwamba Azam FC walitoka kwenye usingizi wa pono wakaamua amke sasa, kwamba tumeshaamka ndo tunaosha maneno.
Inawezekana, lakini maneno huwa yaumbi. Mimi ninachoamini kwamba ni mipango ya Azam FC. Azam FC wameamua kubadilika, wameamua kufanya usajili na kuonyesha nini kipo ndani ya usajili wao. Kitu cha kwanza kabisa, sio kitu rahisi kwa timu kama Azam kumaliza ligi ikiwa kwa wachezaji wa ndani wao ndo wametoa top scorer. Kwa ligi nzima wametoa mtu wa pili kwenye list ya top scorers. Umeona bwana, sio kitu rahisi. Timu imepambana, wachezaji wameonyesha jitihada. Namzungumzia Feisal Salum Feitoto ambaye amepambana mpaka mechi ya mwisho, unakuja kugundua kwamba anakosa kiatu. Ushaona kuna muda yeye anakaa pale as a top scorer, kuna muda anakuwa nafasi ya pili, lakini mpaka mechi ya mwisho Wanaenda kuingia uwanjani, alikuwa anaendana na top scorer wa ligi yetu Aziz Ki Stefan. Pia Azam kama timu mpaka mechi ya mwisho wanaingia mechi ya mwisho, wanajua matokeo ambayo tutapata kwenye hii mechi ndo yataonyesha sisi tunakaa kwenye nafasi gani. Ukiachana nafasi ya ligi, pia wanaonyesha je, tunaenda kushiriki klabu bingwa ama shirikisho. Kwa hiyo Azam ni timu ambayo inastahili pongezi kwa kile ambacho wamekifanya, japokuwa wanaweza wakafanya zaidi ya hiki walichokifanya, kwani wakati ligi inaendelea nao pia walipata nafasi ya kuongoza ligi pale. Kwa hiyo naamini mikakati ikiongezeka zaidi msimu ujao kuna mahali Azam tutamuona.
Lakini ukitaka kuangalia kwa timu zingine sasa, timu za chini huku, ukiachana na bingwa ambaye ni Dar es Salaam Young Africans, ukiachana namba 2 ambaye ni Azam FC, ukiachana namba 3 ambaye ni Simba Sports Club, kwa timu za madaraja ya chini au madaraja ya kati, ukitaka kuangalia Mtibwa, Geita, Tabora United, JKT Tanzania na timu zingine hizi, msimu wao ulikuwaje kwa timu zote kwa jumla? Yani ongelee jumla, msimu wao wote ulikuwaje, jumla ya timu zote ambazo zimebakia?
Kwa msimu wa 2023 2024 ligi yetu imekuwa ligi ya tofauti kabisa.
Ndio.
Na imetupa kile ambacho hatujatarajia kukipokea, kwani kila timu ambayo ilipata nafasi ya kushiriki ligi kuu kwa msimu wa 2023 2024 ilikuwa inaonyesha kwamba tunacheza katika hii ligi lakini kuna kitu tunahitaji. Na ndio maana ilikuwa vigumu sana kuona mechi zimesalia takriban 5 mpaka 6. Huwezi kujua nani anashuka daraja na anasalia kwenye ligi.
Kweli.
Hapo tunazungumzia zile top 8 za mwisho kwa sababu ligi yetu ina top 8 mbili, ya kwanza na ya pili.
Ndio.
Wale wa pili ndo wale ambao tunawasema kwamba wanapambana kusalia kwenye ligi au wacheze playoff.
au wacheze playoff,
Wanapambania wasishuke daraja, wasalie kwenye ligi yetu. Lakini mpaka zinabakia takriban mechi 6 mpaka 7, huwezi jua nani anashuka daraja, tofauti na misimu mingine. Misimu mingine mpaka ligi imebakiza mechi 5, 6 mpaka 7, lakini unajua timu fulani na timu fulani zinaenda kushuka daraja. Ukiangalia kwa msimu wa 2023 2024, timu pekee ambayo ilikuwa imedhihirisha kuwa inashuka daraja mpaka kufikia zimebakia mechi 4 mpaka 5 ilikuwa ni moja tu ambayo ni Mtibwa Sugar. Tofauti na hapo timu zingine zote zilizobakia kwenye ile top 8, na maana timu 7 zilikuwa zina uhakika wa kubakia kwenye ligi, pia zina uhakika wa kushuka daraja. Lakini unaona timu zinapambana, zinatafuta kitu. Kwa hiyo upambanaji wa timu unavyozidi kuongezeka ndio revolution ya soka katika nchi yetu inazidi kuongezeka, timu zinapambana.
Na pia ukitaka kuangalia sasa, tuangalie kuhusiana na namba 1 ambaye ilikuwa Dar es Salaam Young Africans. Unaongeleaje labda kuhusiana na ubingwa wao wa 30? Ni vitu gani ambavyo walifanya ambapo wakachukua ubingwa back to back mara 3 mfululizo? Je, tunaweza kusema kwamba wana timu nzuri ama management yao au uongozi wao unafanya kazi iliyo sahihi ya kifootball?
Kipekee kabisa lazima upongeze management kabla ya utekelezaji, kwa sababu mimi naamini utekelezaji huwezi ukaenda vizuri kama wasimamizi wa ule utekelezaji watakuwa wiki. Kipekee kabisa ningependa kumpongeza Rais wa Dar es Salaam Young Africans, Engineer Hersi. Ni kiongozi wa kuigwa. Amekuwa akijitahidi sana kila mechi awepo uwanjani kuangalia vijana wake wanafanya nini.
Ndio.
Ukiachana tu na kuhudhuria mechi za timu yake, lakini pia wakati wa usajili yeye amekuwa mtu namba 1 kabisa katika kumfuata mchezaji, kumshawishi aweze kujiunga na timu ya Dar es Salaam Young Africans. Sio kitu rahisi kufanya hii yote michakato, lakini ukiangalia katika kazi ambayo anaifanya engineer ndio matunda ambayo tunayaona katika timu ya Dar es Salaam Young Africans. Wanafanikiwa kuchukua ubingwa wa 30, lakini pia back to back mara 3 wamechukua. Na Young Africans hawajawahi kuwa na jambo dogo ndugu yangu. Baada ya kuchukua ubingwa wakaona kabisa hili kombe linastahili kupanda mlima Kilimanjaro pale kileleni kabisa kuonyesha Afrika kwamba huu ni ubingwa wetu wa Kuna mabingwa wanapatikana Tanzania, lakini vizuri pia wamejaribu kuibrand Tanzania kwa faida ya ndugu mtazamaji.
Kuna mabingwa wa Tanzania.
Tumebrand nchi yetu katika swala zima la utalii, kwa sababu mpaka sasa baadhi ya watu wengi wanajua kabisa kwamba Tanzania kuna mlima Kilimanjaro.
Naam, tutarejea ndugu, endelea kuwa pamoja nasi kwenye TV ya Senior Media TZ. Tutarejea tena ndugu mtazamaji wa Senior Media, tunasema quality za wakati. Pia tunakusisitiza sana, endelea kutufuatia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na YouTube kwa kama jina la Senior Media TZ. Sasa tunarejea tena, ameongezeka mchambuzi wangu mwingine Bwana Hudumbe tena amerudi, alikuwa anakunywa maji kidogo. Tunarejea tena kuimlika timu kubwa hapa Tanzania. Tunarejea tena kuimlika timu kubwa barani Afrika, Simba Sports Club. Msimu wa mwaka 2023-24 haukuwa msimu mzuri sana kwao. Simba Sports Club imeteseka sana. Simba Sports Club naijua mimi sio ya kuteseka kutafuta nafasi ya pili. Simba Sports Club sio timu ya kuwa lele mama katika kushindania ubingwa wa NBC Premier League. Na pia Simba Sports Club naijua mimi sio ya kukosa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tukianza kwako Udumbe, shida kwa Simba ilikuwa nini mpaka kuanza kuteseka teseka katika msimu huu? Ilikuwa ni msimu wa manyanyaso sana kwao. Shida ilikuwa nini? Na pia unge suggest kwamba kipi kiboresho kuelekea msimu ujao?
Cha kwanza kabisa ngoja nipende kuwapa pole mashabiki wa Simba na wapenzi wa Simba na wanachama kwa ujumla. Ni msimu wa pili kama sio watatu Simba wana struggle kutafuta, na leo mwaka huu ndio wamedhihirisha kwamba wana changamoto kubwa sana mpaka inafanya Simba leo anaishia namba 3.
Timu imechoka sana.
Kwa tochi sana. Unaona Simba kitu alichoki moja kwa moja naweza nikakosoa management, uongozi kwa ujumla, maana kule juu ndio inaathiri na matokeo ya uwanjani. Sawa. Kwa nini nasema hivyo? Simba kule juu nahisi, japokuwa tuwezi kusema moja kwa moja, ila kwa na dalili zilizokuwa zinaonekana kule juu kulikuwa na misunderstanding, kwenda kulikuwa na mkanganyiko. Kuna mtu anataka hiki, mtu mwingine anataka kile. Hicho ndio kilichofanya Simba wakavurugana. Unaona? Tukitoka hapo moja kwa moja kwenye hapo hapo kwenye uongozi, kitu kingine Simba walifeli kwenye usajili, Scouting ya wachezaji, usajili pia ni kitu ambacho kiliwasumbua sana Simba.
kwenye scouting ya wachezaji.
Mimi nakumbuka siku ya Simba Day ile Simba wanashinda goli 2 sijui.
Ndio. Japo ilikuwa inacheza na Power Dynamos.
Power Dynamos. Kuna mtu nilimwambia, I say Simba ya mwaka huu tena ni Simba ya mwaka jana tu, ni vile vile. Yule jamaa alinimind sana akasema kwa sababu wewe ni mshabiki wa Yanga, ila nikamwambiaje, wewe subiri. Unaona? Ila azikupita game hata 5 kabla sijaachana na yule jamaa, aliniambia ulichokisema ni kweli, naenda kukiona. Unaona? Simba wanaweza kucheza ovyo. Unaona? Kwa hiyo kule juu walikosa, lakini pia tukishuka huku chini benchi la ufundi pia unaweza ukasema lilikuwa bovu. Unaona? Lakini
Benchi la ufundi kwa Simba ilikuwa bovu kwa namna gani? Sababu makocha waliokuwepo ni makocha ambao walikuwa na CV kubwa barani Afrika. Walianza msimu na Robertinho, alikuwa na consistency nzuri tu ya matokeo. Wakamleta tena sasa kocha ambaye ni Abdelhak Benchikha kutoka Ungara. Benchikha na CV kubwa barani Afrika. Benchi lao lilikuwaje bovu yani kwa namna gani labda?
Tukisalia kwa hao makocha wawili, naweza nikaanza na kocha Robertinho Oliveira. Naweza nikasema kocha Robertinho hakuwa kocha ambaye alistahili kuwapa Simba kile alichokuwa anakihitaji. Alikuwa, unajua kila timu ina falsafa yake. Na kocha yani kwenda kutafuta kocha, mkiwa mnatafuta kocha mpya lazima muangalie nani zake, faili yake, yeye ana falsafa gani? Je, falsafa yake inaendana na timu? Uwezi ukabadilisha falsafa ya timu kutokana na ili timu iendane na falsafa ya kocha, hapana. Japokuwa inatakiwa kocha falsafa yake iendane na nini? Na timu. Ukiangalia Robertinho falsafa yake ilikuwa iendane na mpira wa Simba Sports Club. Ndio maana ulikuwa unaona Simba walikuwa na consistency ya matokeo mazuri, ila watu walikuwa tunashinda ila tuna furaha. Ni kweli
na kwamba ule mpira halisi wa Simba ulikuwa utembei.
Ulikuwa utembei, ni mpira wa butua butua, eti wanasema direct football. Ile sio mpira wa direct football. Direct football tunaona mpira kwenye Real Madrid, tunaona Bayern Munich. Ile pasi mnapiga pasi mnaenda mbele, ila sio kwamba unaitoa hapa unaipiga kule. Hiyo huo ni kubutua mpira, ile sio direct football. Kwa hiyo pale pia, kwa hiyo kulitokana na uvurugano tena pale. Kwa hiyo tena unaweza kulaumu management ya Simba moja kwa moja. Walishaona shida iko pale.
Walishindwa kuendana na muda wa kwenda kuboresha kile pale. Sawa, hicho ni cha kwanza. Mpaka anakuja kocha Benchika, ndo pale sasa mnakuja kugundua kwamba I say yule kocha kumbe alituharibia timu, alikuwa anatuharibia timu na pia alikuwa anatuharibia wachezaji mmoja mmoja.
Shakosea.
Kitu cha kwanza. Tukija kwa Benchika, alikuwa kocha mzuri sana tu, ila kocha yule angewapatia Simba kile wanachokitaka, ingekuwa Simba wangemvumilia, afu Simba wangempatia kile alichokuwa anakitaka. Kwa maana gani? Angewapatia wachezaji ambao anawataka yeye Benchika. Benchika sio kocha wa kutengeneza timu, wa kujenga timu upya. Hapana. Yule ni kocha ambaye anataka kutengeneza CV yake yeye mwenyewe. Kwa nini? Anataka yani yeye awape Kupitia timu, awape kitu kikubwa ili afanye nini?
Atengeneza CV kupitia timu.
Atengeneze CV yake, sio kujenga timu kwamba bana timu imevurugika, inatakiwa ufanyeje kuirekebishe. Hicho Benchika na Simba pia walipishana.
Labda unaona kwa haraka haraka, labda ni maboresho gani ambayo Simba inastahili ifanye ili kwamba msimu ujao wa 24 25 iwe timu tishio kubwa au irudi katika ubora wake ambao watu wengi wamezoea?
Cha kwanza kabisa wanachotakiwa kukifanya, kuwe na commitment na uongozi wa juu. Unaona, uongozi wa juu uwe na commitment, hapo awe na nini na sauti moja, kila mmoja awe na lengo moja na mwenzake. Unaona,
Lengo moja kama timu.
Kama timu, wawe as a team. Unaona, kama yani wakishakuwa na ile commitment, kila mmoja atakuwa na utayari wa kufanya jukumu lake. Unaona, ehe,
Na
ili kuweze kutokea kwenye maboresho sana sana kwenye nini, kwenye masuala ya usajili, management ikiwa nzuri. Maana hata ukifanya usajili mzuri, management bado ikawa mbovu, bado tu matokeo yatakuwa mabovu. Mimi siwezi kuamini kwamba Simba walikuwa na wachezaji wabovu kivile, ila Simba tu wachezaji wa Simba walikuwa wanakosa commitment kwenye baadhi ya game. Ndio maana unakuta baadhi ya game Simba wanakuwa wazito sana, hawataki mechi kabisa. Unaona kabisa hii game Simba hawaitaki kabisa. Unaona wachezaji wanajivunja kutokana na kutokuwa na commitment. Kwa hiyo kujifunza ni vizuri.
Asante sana. Kwa labda kwa upande wa Chika, kilichoifelisha Simba ni kocha ama ni wachezaji au ni viongozi?
Naam. Kwanza kabisa Simba hawakuwa na msimu mzuri, hiyo ni kweli, lakini pamoja na kutokuwa na msimu mzuri, Simba wameonyesha ukomavu wa hali ya juu sana, kitu ambacho watu wengi hawajakitambua. Hilo la kwanza. Wameonyesha ukomavu kwa kiasi gani? Simba toka wanaanza msimu, Simba inashinda, inaingia uwanjani inapata pointi 3.
Ndio.
Wakiwa chini ya Robertinho. Robertinho alikuwa anaamini katika objective football. Anasema sio kama tucheze mpira ambao unavutia, tunacheza mpira wa kutafuta pointi 3, kwa sababu ligi yetu mwisho wa siku itaamua mshindi kwa ukusanyaji wa pointi 3, sio kwa mpira ambao unavutia.
Unachezwa.
Ushanielewa bwana? Lakini kitu ambacho kimepelekea kwa kiasi kikubwa, mimi naamini kwa kiasi kikubwa kitu ambacho kimepelekea Simba kumaliza vibaya huu msimu ni kwa upande wa mashabiki. Unajua kwenye mpira wa miguu mashabiki ni watu ambao wanaweza wakachagiza kwa asilimia kubwa timu kufanya vizuri. Mashabiki ndio watu ambao watasababisha staff nzima, nazungumzia management nzima, iweze kutulia na kufanya maamuzi yaliyo sahihi katika kuiongoza timu. Pia vile vile mashabiki ndio watu ambao wanaweza wakasababisha wachezaji wawe na morali kubwa na kuutaka mchezo kwa kila mchezo, kuuhitaji kwa kiasi kikubwa na kuweza kufanya vizuri. Sijui unanielewa ndugu yangu?
Nakuelewa.
Lakini kitendo cha mashabiki kureact kwamba timu inapata matokeo lakini haishawishi kuitazama au haivutii,
Haivutii watu kuja uwanjani.
Yes, ni mistake kubwa sana ambayo ilifanywa na washabiki wa timu ya Simba ambapo walipelekea kuipoteza timu.
Kwa hiyo mashabiki ndio walianza kuharibu timu.
Mashabiki wa klabu ya Simba Sport Club ndo walianza kuipoteza timu yao. Lakini kipekee kabisa nichukue na fursa hii kumpongeza Ahmed Ally. Ametumia nguvu nyingi sana mpaka unaiona ile Simba pale ilipo kwa huu msimu ipo nafasi ya 3. Ahmed Ally amefanya kazi kubwa sana. Kazi kubwa mno. Timu inafanya vibaya baada ya mashabiki kuongea, yani washabiki wametia pressure mpaka ikaonekana kabisa timu inafanya vibaya sasa. Sio tena inapata matokeo lakini mpira hauvutii.
mabaya,
Haipati matokeo na mpira hauvutii. Lakini Ahmed Ally alisimama kuiongoza Simba. Alijitahidi kwa uwezo wake wote kujaribu kuwaaminisha mashabiki kwamba sisi tunaweza kufanya chochote na hii hali tulionayo.
Unajua unazungumzaje ujio wa Juma Mgunda katika game za mwisho baada ya kuondoka kwa Benchika alirudi Juma Mgunda? Naona kidogo timu kidogo ilianza kufa lakini sio sana, japokuwa kwa kuamini wachezaji wengine. Labda unaonaje Mgunda alivyosimamia timu kuanzia toka alivyoondoka Abdelhak Benchika mpaka ligi ilivyotamatika?
Kabla sijamzungumzia Juma Mgunda, naomba niongee kitu kimoja ambacho kilisababisha hata mechi za mwisho Simba kuweza kufanya vizuri. Na ndo kipindi ambacho Juma Mgunda alichukua timu. Nakumbuka Simba kuna mechi wamecheza walishinda, alafu baada ya hapo Saido Ntibazonkiza aliojiwa akaambiwa unajisikiaje hali inavyoenda kwenye klabu ya Simba, mashabiki wenu jinsi wanavyo react. Saido as a professional akasemaje? Kwa sasa mashabiki hawana imani na sisi, lakini kitu ambacho wanatakiwa kufahamu ni kwamba sisi ndo wachezaji wao ambao tunahitajika tumalize huu msimu. Hamna wachezaji wengine ambao watakuja kumalizia huu msimu. Kitu ambacho wanatakiwa kukifanya ni kutusapoti kwa hii hali ambayo tuko nayo, watusapoti, tushirikiane kwa pamoja ili tuweze kumaliza msimu, sio wakati wa kuanza kutulaumu sisi.
Nadhani nakumbuka ilikuwa ni finali ya Muungano ambayo ilicheza na Azam FC.
Naam, nashukuru sana kaka kwa kunikumbusha, nashukuru mzee wa data, nashukuru kwa kunikumbusha hilo. Kwa hiyo baada ya yale maneno na imani baadhi ya mashabiki ambao wanaelewa mpira ni nini, walimuelewa sana Saido, na Saido alikuwa ameongea kwa hisia kiasi kwamba ukimsikiliza unaweza ukasema kweli Saido yupo sahihi. Aliongea kutoka moyoni, sio kama nao wanapenda matokeo yawe mabaya, lakini pia kutokana na matokeo mabaya wanaoyapata, sio wakati wa mashabiki kuwalaumu, ni wakati wa mashabiki kuwapa nguvu, kuonyesha kiasi gani wao ni mchezaji wa 12. Ushaona bwana? Na ndio muda ambao naweza nikasema kwamba Juma Mgunda naye pia akakabidhiwa timu.
Baada ya Muungano ndo Benchika aliondoka na timu ilielekea kucheza na Namungo, ndo cha kwanza Juma Mgunda
Juma Mgunda amekabidhiwa timu. Naam. Kwa hiyo baada ya ile situation mashabiki wakaanza kutambua ni kweli hata kama tukiendelea kulaumu haitosaidia chochote. Wachezaji waliokuwepo ndio hao wanahitajika kumalizia msimu. Pia Ahmed Ally kwa nafasi yake naye akaendelea kuongea, kuhamasisha Simba, ukaona sasa Simba wanaanza wanatafuta matokeo sasa uwanjani. Wamepambana mpaka mechi yani Simba ilikuwa ishapotea, lakini kutokana na baadhi ya staffs kupambana pamoja na wachezaji kuonyesha kwamba sisi ndo wachezaji wenu, mtuunge mkono tumalize msimu. Wakapambana mpaka mechi ya mwisho, wakuja mechi ya mwisho ndio imeamua kwamba Simba ataendelea kubakia nafasi ya tatu. Lakini kuhusiana na kufanya vibaya kwa Simba, sio wachezaji kwamba ni wabaya. Wachezaji kweli quality yao sometimes unaweza ukasema hawakufanya kile ambacho walistahili kukifanya, si ndio? Pia viongozi, kuna unajua viongozi nao ndo watu ambao wamepelekea mashabiki wamepanic. Ushaona bwana? Kwa hiyo viongozi wana nafasi yao kulaumiwa katika hili, wachezaji wana nafasi yao, lakini pia kwa upande wangu mimi ninachoamini mashabiki ndo wameplay role kubwa mpaka Simba wanamaliza nafasi ya tatu.
Mashabiki ndo
Mashabiki, yani lawama zangu zote napeleka kwa mashabiki kwa sababu haiwezekani timu inapata pointi 3 alafu useme eti timu haivutii.
mashabiki
Unataka timu ivutie au timu ipate pointi 3 ichukue ubingwa
Kwa tunamaliza kwamba na mashabiki ndio wameweza kupelekea mpaka Simba kufanya vibaya msimu, na wenyewe wamechangia, na wenyewe na mchango wao.
Sio kama yani mashabiki ndo wamepelekea Simba imalize nafasi ya tatu. Kwa hiyo hii nafasi ya tatu kwa upande wangu mimi ni mashabiki ndo wameichukua, lakini sio klabu ya Simba.
Kwa mashabiki na wenyewe na mchango wao Simba kuharibu.
Mashabiki wa Simba Wameshika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi.
Na ndugu mtazamaji wa Senior Media, bado tuko katika, tulikuwa tunaangalia kuhusiana na Simba Sports Club kuhusiana na msimu huu, ambao msimu huu ulikuwa ni msimu ambao Simba Sports Club wamefanya vibaya sana ukilinganisha na misimu mingine iliyopita, na msimu huu ndio msimu ambao umeamua kwamba Simba Sports Club sasa aenda kushiriki michuano ya shirikisho kwa upande wa bara la Afrika msimu ujao.
Na
Ni kitu ambacho mashabiki wengi wa Simba na walikuwa hawajategemea, na pia walikuwa furahi kama Simba wangeweza kushuka kiwango au kushuka daraja mpaka katika kombe la shirikisho. Tunapata mapumziko kidogo, tukirejea tutakuwa na tutapaa juu, tunaenda katika anga la kimataifa. Kunani anga la kimataifa? Endelea kuwa pamoja nasi.
Rejea tena kwa mara nyingine tena, ndugu mpenzi mtazamaji wa Senior Media, na sasa tumeruka na ungo wa bibi paka anga la kimataifa, na kwenye anga la kimataifa tupo kwenye usiku wa fainali ambao ulikuwa ni usiku wa jana, ambao ulikuwa ni usiku ambao ulikuwa na maajabu yake, na pia ni usiku ambao ulikuwa ni mgumu kwa upande wa mashabiki mbalimbali, especially mashabiki ambao walikuwa wakisupport sana Borussia Dortmund. Ni usiku ambao mashabiki wa Borussia Dortmund wameweza kulala kwa maumivu makali sana, na ilikuwa ni usiku ambao mashabiki wa Real Madrid wamechelewa kulala. Nadhani wengi wamelala kuanzia saa 1 asubuhi. Na nipo na wachambuzi wangu, naendelea na wachambuzi wangu Bwana Udumbe pamoja na Joeli kuhusiana na fainali ya UEFA Champions League. Real Madrid anachukua ubingwa wa UEFA kwa mara ya 15, mara ya 15. Kumbuka kwamba ndio klabu ambayo ina makombe mengi duniani ukiachilia mbali klabu zingine. Tukianza kwa ujumla kuhusiana na mchezo wa jana, Borussia Dortmund walionekana kumiliki mchezo katika kipindi cha kwanza, walionekana kukosa kosa magoli mengi kipindi cha kwanza. Maybe walikuwa na mchezo namna gani bwana Udumbe, Borussia Dortmund?
Cha kwanza kabisa kabla ya kuwapongeza Madrid kwa kutoa ubingwa, ila pia tusisahau kuwapa pongezi kubwa sana Borussia Dortmund. Kama mnakumbuka ile siku kwenye kipindi kilichoisha nilisema kwamba tutegemee fainali nzuri, fainali bora ambayo haijawahi kutokea. Na jana nahisi kila mmoja aliona fainali ilivyokuwa. Borussia Dortmund wewe walivyokuwa wanacheza, walikuwa wanacheza vizuri sana, ila sema tu ndio hivyo. Kwa jana tunaweza tukasema bahati haikuwepo kwao, kwa sababu unaona walivyotengeneza chansi zaidi ya mbili, chansi zaidi ya mbili, kwa yani chansi za umaliziaji tu ndio walikuwa wanashindwa, ila katika uchezaji majamaa walikuwa wanacheza vizuri sana, mpaka kuna wakati rafiki yangu Joel pale tulikaa naye karibu, nikamuuliza hivi wewe unamuelewa Borussia Dortmund anacheza kwenye mfumo gani? Kwa kuingia kwa haraka haraka, alipoingia Dortmund aliingia na aligawa uwanja mara nne, manake chini alikuwa na mabeki wawili, mabeki wanne, juu yao alikuwa na viungo wawili, namba 6 wawili, Emre Can na yule Sabitzer, afu juu yao walikuwepo tena watu watatu. Unaona, kulikuwepo na Jadon Sancho, Adeyemi, afu alikuwepo na Brandt pale, afu juu yao alikuwepo ni Füllkrug. Unaona, kwa hiyo the way walivyokuwa wanacheza walikuwa wepesi sana kuvuruga ile shape yao, mpira ukiwa mbele na mpira ukiwa nyuma. Manake wakiwa nyuma unaona karibia wote wapo kwao, uwezi hadi Füllkrug unamwona tayari ameshavuka mstari wa katikati, yupo kwao. Kwa kidogo walikuwa wanafunga zile nini, kwa wakati mmoja walikuwa wanatekeleza majukumu mawili kwa wakati huo, wakati mmoja walikuwa wanafunga zile na space zile walikuwa wanazifunga, lakini pia walikuwa wazuri tena kwenye ile man to man marking, man to man marking. Unaona kitu ambacho kiliwapa tabu sana Real Madrid. Unaona mpaka kuna wakati unaona kabisa hao Madrid tayari hapo wameshaishiwa mbili, lakini muda huo wapo chini, ila ikipigwa counter attack unawakuta watu karibia sita wapo tayari kwa Real Madrid. Unaona pia walikuwa wepesi kuvunja shape, lakini pia walikuwa wazuri tena kutengeneza shape kwenye kushambulia, kwenye kukaba. Ukiangalia kwenye kushambulia unamwona Ian Maatsen anatoka kule kwenye namba 3 anaingia katikati. Kwa nini alikuwa anafanya vile? Unamkuta yule Sabitzer amepanda mbele kuongeza idadi ya washambuliaji mbele. Kwa Emre Can asibaki peke yake. Ian Maatsen anatoka kule kati, anatoka kule namba 5 anakuja kuingia katikati pale. Unaona? Kwa hiyo unakuta ukuta umebaki na watu watatu katikati, unakuta katikati kabisa kuna watu karibia wawili au watatu, kuna Ian Maatsen na kuna Emre Can tayari wawili pale, alafu juu ndani ya 18 ya Madrid unakuta watu karibia sita. Unaona, unawakuta Jadon Sancho, unamkuta Adeyemi, utamkuta nani Füllkrug, utamkuta na huyu Sabitzer amepanda pale juu. Kwa hiyo unakuta wanakuwa na idadi ya watu wengi sana. Ila sema tu ndio hivyo, kazi nzuri waliokuwa wanafanya kina Toni Kroos, akina nani, akina Rudiger pale mabeki wa Man City walikuwa Wa Real Madrid ya.
wa Real Madrid.
Wa Real Madrid walikuwa wepesi sana kukaba na kuvuruga ile nanili. Unaona? Lakini kitu kingine unaweza ukasema kwamba kuna huyu dogo huyu Emre Can huyu Aliwavuruga sana katikati pale Madrid, alikuwa anavuruga shape ile shape ya Real Madrid pale, alifanikiwa sana kuivuruga ile shape Brandt. Ila sema baadaye, baada ya kipindi cha pili, unaona Brandt kama alikata upepo pale, ndo Madrid walipokuja kupata nini, yani walikuja kupata unafuu kidogo, kukosekana kwa nani, kwa Brandt kukata moto pale. Kocha wa Borussia Dortmund angeona lile kosa mapema, asingemuingiza Malen aloingia, lakini angekuja angemuingiza yule Rasi yule sijui Wolof kidogo pale, ule moto ungeendelea pale pale, na wenda Real Madrid wangepata tabu sana, na wenda ule mchezo ungeenda hata dakika 30 zilizo au hata Sebastian Haller alivyoingia, angeingia mapema kidogo, kungechangamka pale mbele.
Labda
Kwa hiyo Real Madrid walikuja kuamuliwa mchezo wao, walikuja kuamuliwa kwa mtu mmoja mmoja, lakini mbinu unaweza kuwapongeza sana Dortmund, walifanya kazi nzuri sana.
Naam, hiyo ilikuwa ni kwa upande wa Borussia Dortmund ambao kweli walifanya kazi ya ziada kwa siku ya jana, na watu wengi hawakuweza kutegemea kwamba Borussia Dortmund angeonyesha challenge kubwa sana kwa upande wa Real Madrid. Na kwa upande wa Real Madrid mchezo tunaweza sema kwamba katika kipindi cha pili ndo niliona Real Madrid ambayo ilikuwa inajulikana kwa watu wengi sana, kwa sababu kutoka kwenye kipindi cha kwanza Real Madrid waliweza kupata tabu sana. Kipindi cha kwanza waliweza kukosa nyingi sana, na kama Borussia Dortmund wangekuwa makini kipindi cha kwanza wangeongoza zaidi ya magoli 3 na wakawa wameshamaliza mchezo, lakini kutokana na kuwepo kwa makosa ya umaliziaji wakapeleka mpaka kukosa ubingwa. Kwa upande wa Real Madrid walikuwa na mbinu gani au kipi kilichowasaidia mpaka kunyanyua kwapa kwa mara ya 15 mchezo wao kwa ujumla, Bwana Joel?
Kwa upande wa Real Madrid mimi nahisi kilichowasaidia kubwa ni maturity, kwamba ni watu ambao wana makombe mengi, wamezoea kubeba makombe, lakini bado wana hali ya kupambana. Tukimwona mtu kama vile Dani Carvajal ni UEFA yake ya 6, lakini passion anayopambana nayo, ile overlap down up down up, unamuona kabisa ni mtu ambaye bado makombe anayataka. Toni Kroos ulikuwa unamuona kabisa kuna muda alikuwa ana wakati mgumu kutafuta nini chances za kupiga pasi, lakini unamuona ni watu ambao bado wanataka maendeleo. Wa mtu bado anataka kuendelea kunyanyua makwapa, ni watu ambao wana maturity ya hali ya juu. Mtu vile kama Nacho, nahisi ni beki ambaye pia ana makombe karibia 6, lakini unaona mentality yao ndio imefanya nini, imeweza kuwapa ushindi, kwa sababu kikubwa Dortmund walitawala mchezo zile, yani shape ya Dortmund maana walikuwa kwenye, wakianza kufanya mashambulizi unaona kabisa walikuwa kuna watu watatu, Emre Can anakuja kukaa chini ya wale mabeki wawili wakati ambao wanafanya nini, anatoa nafasi kwa wale viungo wa juu kutengeneza shape ya viungo watatu wawili wawili, ambao Sabitzer anaenda kusaidiana na Füllkrug kule mbele kwenye kupresi na kufanya zile nini zile set pieces au ile mipira ya nini ya kutuliziana. Manake Füllkrug alikuwa ana nini anatuliza mipira kutokana na umbo lake na nguvu zake, then Sabitzer anakuwa kwenye zile ni kwenye yale maeneo. Lakini kwa upande wa pembeni tulikuwa tunaona Sancho na Adrien jinsi gani wanavyo nini wanavyopanda, jinsi gani wanavyosumbua safu ya ulinzi ya Real Madrid. Ila kilichowasaidia Real Madrid kikubwa ni heshima, kwamba wao kikubwa wao wanaangalia ukishacheza wanakupa heshima yako, hawaangalii ukubwa wao. Ni king of the Europe, lakini kikubwa walichozingatia Real Madrid ni wapongeze ni heshima na maturity, kwamba mentality yao inajua hawa ni vijana tunaocheza nao, watu wengi wana uwezo wa kukimbia, wana energy ya kutosha. Borussia Dortmund wana energy ya kutosha, lakini kilichowasaidia Real Madrid kwamba walikubali tumezidiwa kwenye energy, tumezidiwa kwenye up and down, tumezidiwa kwenye kukaba nafasi, na sisi tumezidiwa kwenye hata running, jinsi ya kukimbia. Na sisi mtu ambaye unaweza kumuona anakaba kwa spidi ni Eduardo Camavinga kwenye Real Madrid pale kati. Valverde ni mtu sio mtu ambaye anafika sana miguuni. Kwa ile heshima Real Madrid kusema mkija tunakubali kukaa nyuma, tunakaba out. Tunamwona Vinicius anakuja kukaba, Bellingham anakuja kukaba, Rodri anakuja kukaba. Ile ni heshima ambayo unaweza kuipata kwa timu ambayo ina mentality ya juu. Na sisi kwenye michezo ya Real Madrid yote na sisi tumeona michezo kama ya nusu finali na Man City, uliona Madrid aliamua kwamba tunakaa nyuma, nyinyi chezeni mpira, si ndio hivyo? Maana yake mchezo kama wa Bayern uliona kabisa wamesema tunakaa nyuma, nyie nini chezeni mpira. Maana yake ni timu ambayo wao wanachokiangalia ni ushindi kuliko kucheza mpira. Na hisi goli la kwanza ulikuwa unaona kabisa ilikuwa kona nyingi, ilipigwa kona ya kwanza, Carvajal akapiga mpira akakosa goli.
Kona ya pili amekabwa na watu warefu, watu wako watatu, lakini ameweza kufanya nini? Kupiga mpira. Maana yake ule passion ya kuipambania timu, ile ability, maturity ya kuipambania timu ndio imeweza kuipa ushindi Real Madrid. Unaona hata goli la pili lilikuwa ni sema ile ni side pass ambayo kikawaida kawaida inabidi upige wakati nini wanakwambia yenyewe lazima kichwa chako kiwe kimetoboka. Yaani maana yake wewe una kichwa una nini, una macho mpaka kwenye kisogo pembeni. Maana yake alipiga ile nini side pass ambayo nini hajaangalia, mwisho wa siku akaiadhibu timu yake mwenyewe. Maana yake Bellingham kachukua mpira kampa Vinicius, mechi ikawa ndio imeisha pale. Na hisi ni kombe watu ambao hawezi likazungumziwa sana kutokana na Real Madrid siku zote imekuwa ni timu nini, team of the dream, kutokana na nini, mafanikio yao wao wanayatafuta kila siku. Wao wako radhi wafeli sehemu zote, lakini sio mashindano ya Ulaya. Ndio maana tunaenda kuona nini, ni timu ambayo haiwezi ikafa mpaka filimbi ya mwisho. Kwa pale hata kama endapo Dortmund angeongoza hata goli mbili kwa nafasi alizozipata hata tatu, nahisi bado tungekuwa tuna matumaini na Real Madrid angefanya chochote kutokana na nini, na zile maturity yao. Maanake tumeona yale magoli yaliyoshinda sio magoli ya ufundi, sio magoli ya mbinu, lakini ni magoli ya nini, ya watu nini, binafsi binafsi, ndio hivyo. Kichwa alichoruka Carvajal kile ni NSM, ni uzembe wa mabeki wenyewe, wamejisahau. Maanake tunazungumzia concentration yenyewe, maanake wamejisahau kidogo, kapiga kichwa goli, si ndio hivyo? Nani ile Matsi amejisahau kidogo, kapiga side pass, side pass na anampasia adui. Bellingham anapiga pasi, Vinicius goli. Maana yake walikosa concentration kwenye dakika zote 90. Kilichoua Borussia ni cha kwanza ni finishing, cha pili ni concentration, cha tatu ni maturity, kwamba walienda kupigana, ila sasa kuna muda walikuwa wanashindwa kujua tunapigania nini, tunapigana na nani, huyu mtu tumpe heshima gani? Na hisi ndio iko kwangu mimi, nahisi Real Madrid alideserve kushinda kutokana na jinsi anavyoiheshimu michezo na jinsi anavyoheshimu wapinzani wake.
Kwa upande wako wa jana, kwa upande wa Real Madrid, maybe man of the match wako alikuwa nani kwa upande wa Real Madrid?
Kwangu mimi man of the match nahisi ningeenda kumpa Eduardo Camavinga au Dani Carvajal kutokana na kazi ambayo kubwa alikuwa anaifanya. Kuna mwingine anaweza kusema naweza nikampa Vinicius, ila Vinicius jana ni mtu ambaye alikuwa hana madhara makubwa kutokana na ile defensive ya walikuwa wale Borussia walikuwa wako very, yani wako very aggressive kwamba kuhakikisha kwamba endapo Vinicius atakuja kumshambulia beki wetu namba 2, basi Jordan anakuja kumzuia Vinicius asiingie ndani, aende pembeni. Maanake akienda pembeni atakuwa anapiga cross, hawezi kuingia na mpira yani kufanya nini, kuweza kunini kushuti. Kwa hiyo it means kwamba mtu ambaye alikuwa anafanya kazi kubwa, nahisi kama ulikuwa unaona na man of the match ulikuwa tunampata kwenye dakika 20 30 za mwisho. Dani Carvajal alikuwa anafanya overlap za kutosha, alikuwa anatengeneza nafasi za kufanya timu ifanye nini, timu iende mbele. Maanake kuna muda unamwona anasogea kati, anakuja anaomba mipira, ana overlap pembeni haraka, bado tulikuwa tunamuona nini, kuna muda anaisaidia timu kwenye kufanya nini, kuhakikisha mashambulizi yanaenda kwenye timu pinzani. Kwa upande wa Camavinga alikuwa ameweka ile unasema nini, ameweka distance kati ya viungo, kati ya mabeki wake na sehemu ya ushambuliaji. Kwenye ushambuliaji kwa tunamuona anatumia energy kushinda Kuzi, kushinda Valverde. Kwa kwangu mimi nahisi man of the match kwa jana nahisi ni Dani Carvajal na Eduardo Camavinga.
Kwa umeenda na man of the match wote Na ndugu mpenzi wa Kijiwe Soka hapa Senior Media, tulikuwa na uchambuzi kuhusiana na fainali ya klabu bingwa barani Afrika ambayo ilichezwa hapo jana, na hatimaye kwa mara ya 15 tena tunamuona Real Madrid, Hala Madrid anachukua ubingwa wake wa 15 akiwa chini ya Don Carlo Ancelotti ambaye amekuwa kama kocha ambaye mwenye mafanikio sana katika kuinua mataji ya klabu bingwa barani Ulaya.
wawili.
Na kufika hapo tunasema kuwa hatuna cha ziada pia, ila nakumbusha sana endelee kutufuatia katika mitandao mbalimbali ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kama Senior Media TZ, na pia endelea kutuma maoni yako kuhusiana na vipindi vyetu mbalimbali ambavyo vinaendelea katika hii media yetu ya Senior Media TV. Tunasema quality is our culture. Mpaka kufika hapo tunafika tamati. Ulikuwa nami Kazimiri Mkama Bilaso pamoja na wachambuzi wangu Bwana Joel Limo pamoja na Odumbe Daniel, na kusihi sana endelea kuwa pamoja nasi.